Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi, ukiachana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuwa na ubora wake, ukiachana kombe la mapinduzi kilichoweza kujiri kwa Kulwa na Doto. Hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club pamoja na upande wa Young African, kitendo cha kuweza kuondolewa tu hata pasipo kuweza kufika nusu fainali. Hapa nazungumzia Simba na Yanga kwenye kombe la mapinduzi, na yenyewe ni story kubwa sana hiyo. Ukiachana hivyo, kuna story nyingine ambayo inahusiana na mchezaji wa Young African, si mwingine bali ni mwendelezo wa story kuhusiana na Faisal Mtoto. Baada ya kamati kuweza kuandika barua kuelekea kwa Faisal Mtoto kutokana na malalamiko ya klabu ya Young African juu ya mchezaji huyo kutokuonekana ndani ya klabu hiyo ikiwa ana mkataba na ni mchezaji halali wa klabu hiyo, hivyo Yanga wakawaandikia shirikisho la soka la Tanzania TFF barua ya kwenda kuweza kuwaambia kwamba wana mchezaji wao yuko kinyume na matakwa ya kimkataba. Hivyo wakaamua Yanga kuweza kuandikia barua TFF ili kuja kukaa chini na mchezaji Faisal Mtoto kwa namna gani ambayo wataweza kufikia majibu ya pamoja. Sasa Faisal aliitwa pale TFF na aliweza kuwasili akiwa pamoja na wanasheria wake pamoja na wanasheria wa Young African walikuwepo pale juu ya kuweza kusikiliza kwa mara ya kwanza shauri hilo, ambapo majibu sasa ya shauri hilo ambao watu wengi wangependa kuweza kuyafahamu nini ambacho kimechaweza kujiri katika kesi hiyo ambao Yanga wenyewe wanalalamika kwamba mchezaji ameondoka akiwa bado ana mkataba, huku Faisal Mtoto akiweza kuwapatia kitita cha fedha Young African ili kuweza kuvunja mkataba wao. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kwamba shirikisho la soka la Tanzania ndo linasubiriwa kuweza kutoa hayo majibu, ila kwa upande wa Faisal Mtoto na mwanasheria yake anasema kwamba hakuna kitu ambacho wanaona kama mwafaka wa hili swala haujafikiwa, na wanasubiri kwamba TFF ndo wataweza kutoa majibu sahihi ya nini ambacho kinachoweza kujiri katika shauri hili, huku mwanasheria wa klabu ya Young African Patrick yeye akisema kwamba wamefanya mazungumzo na pande zote mbili. Kinachosubiriwa ni kwamba maamuzi yatakuwa yako sahihi na watakubaliana nayo maamuzi ambayo yatatolewa na kamati ya hadhi ya wachezaji ambao iko pale TFF juu ya kuweza kufikia kile ambacho wanachokihitaji, kwamba maamuzi yaliyo na usawa kwa pande zote mbili. Je, Faisal Mtoto ataweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ama Faisal ataendelea na maisha yake binafsi ambao ameweza kuyaanzisha mpaka hivi sasa? Kwa hiyo sakata hili bado ndo linaweza kusubiriwa, lakini ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kuonekana kwa wanasheria Ambao waliweza kusimamia kesi ya wanazungumzia kesi ya BM3 Bernard Morrison juu ya lile sakata lake la kuondoka Yanga na kwenda Simba. Watu wakawa wanajiuliza kama wanasheria hawa ndio waliweza kumuondosha Morrison kutoka Yanga kwenda Simba, wakafanikiwa kwenye hilo. Je, wataweza kufanikiwa kwenye sakata hili la Feisal kuondoka Yanga? Kwa hiyo ni kitu ambacho wanasheria hao wameonekana tena kwa mara nyingine wakiwa na Feisal Toto. Je, Yanga wataweza kufanikiwa kwenye huu mtego? Tusubiri kuweza kusikia maamuzi yatakuwa ni yapi. Je, Feisal atarudi Yanga, na akirudi atakuwa na yale mapenzi ambayo alikuwa nayo mwanzo kabla ya kuweza kufanya ama kutokea kwa sakata hili? Tusubiri, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande.